Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaongea mambo serious. Nilikuwa naomba wale watu wenu ambao mmewapanga kwa taarifa waniache nisikilizwe na serikali ili muweze kulisaidia taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba mazingira ya kibiashara Tanzania yamekuwa ni mazingira magumu sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mfanyabiashara yoyote ili aweze kuwekeza anahitaji kitu kinachoitwa confidence. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taifa hili, na nimekuwa nikisema mara nyingi na nimemwambia hata personal Mheshimiwa Mpango, mitaji inayohama na watu ambao wanareallocate biashara zao katika mataifa mengine ya jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniambia nikutajie kwa namba makampuni ambayo yanaondoka ni mengi sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kujenga uchumi wa taifa bila kuimarisha private sector. Kiungo muhimu kabisa katika taifa ni private sector. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Arusha mjini, kwenye kikao cha kodi ambacho tulikaa mwezi huu wa kwanza ulioisha, watu waliorejista kufunga biashara walikuwa ni watu 650. Na mwenyekiti, wote hawa ukifanya utafiti wa kitu kinachowasababishia wafunge biashara ni ujasiri katika kuwekeza katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa zinakuja takwimu za uongo juu ya ukuaji wa uchumi, lakini wote ni mashuhuda Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe ni shuhuda kwa sababu ni mbunge wa jimbo la mjini kabisa Dar es Salaam, ya kwamba purchasing power ya Watanzania imedecline katika kiwango cha hali ya juu. Na kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mnapokuja humu ndani kuongelea inflation kwamba imeshuka, mnashindwa kutofautisha inflation na kuanguka kwa soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoendelea mitaani ama kinachoendelea katika biashara za bidhaa ni kwamba nguvu ya manunuzi imeshuka, na kwa sababu nguvu ya manunuzi imeshuka, maana yake ni kwamba watu wanashusha bei bidhaa ili angalau waweze kuuza vitu vyao, waepuke hasara ya moja kwa moja. Sasa huku mkija mnasema ni inflation imeshuka.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kumpa kaka yangu Lema taarifa ambaye hata anavyojieleza anaonyesha ni mzalendo mzuri, kwamba kinachofanyika na serikali ni sio inafanya inakatisha tamaa wafanyabiashara, lakini inatengeneza mifumo inayoweza kuaminika ambayo inaeleweka ili kusaidia wafanyabiashara wetu wakija, kuna kuwepo na mfumo unaoeleweka ambao haujaingia makanjanja na
Mwenyekiti amelewa yule, mpe waendelee tu.
Asante, umeeleweka.
wanaokimbia.
Karibu.
Viroba, unaona hizo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye sera ya viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema bunge lililopita hapa ya kwamba viwanda vijengwe kwa kauli mbiu. Viwanda vinajengwa kwa mazingira wezeshi, na mazingira hayo wezeshi yanafanywa na serikali kwa watu. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, sera yenu ya viwanda 100 kila mkoa, nikiomba bunge hili waziri aonyeshe viwanda viwili, hamwezi kuonyesha. Unajiuliza, serikali hii ambayo inapigia kelele viwanda inakwenda kupunguza bajeti ya kilimo, na wakati kilimo ndiyo malighafi ya viwanda. Unajiuliza, hawa watu wako serious na viwanda ama ni kelele? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vinasababishwa na demand. Hakuna Mtanzania aliyepiga kelele pombe zitengenezwe, spirits zitengenezwe. Leo pombe aina za spirits zimetengenezwa kwa sababu ya demand. Kwa ili viwanda viweze kutengenezwa, ili traders waweze kufika kwenye hatua ya kuona viwanda ni vitu muhimu, kinachopaswa kufanyika ni watu wawe na mazingira mazuri, uchumi ukue, Mishahara bora, kuwepo na purchasing power, ili nguvu ya manunuzi ikawaambia wafanyabiashara kwamba kwa hali hii sasa mimi naona sihitaji kuagiza tomato kutoka India, nahitaji kuwa na kiwanda cha tomato Iringa. Kwa mazingira ya biashara yanatengenezwa na hali nzuri, harmonization pamoja na demand, na hiyo demand wa kwanza kuitengeneza hiyo demand ni serikali. Sasa serikali yenu haitumii, imeua workshop. Serikali yenu inatazama wafanyabiashara kama maadui. Ma-DC na wakuu wa mikoa wanaumiza wafanyabiashara, wanawekwa ndani wafanyabiashara. Lukuvi kila anapokwenda ananyang'anya watu mashamba. Sera za sheria ya ardhi ni mbovu, policy ni mbovu. Leo nani anakuja kuwekeza Tanzania mahali ambako sheria ya ardhi inasema ardhi ni mali ya serikali? Hivi ni nani leo atakuja kufanya investment ya dola bilioni 50 ambayo
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe Mheshimiwa Lema taarifa kwamba watu ambao wananyang'anywa mashamba na serikali wala hawaonewi kwa mujibu wa sheria ni wale ambao wamechukua mashamba kwa muda mrefu na wameshindwa kuyaendeleza kwa mujibu wa sheria. Ndio kinachofanyika pale.
Kama Sumaye.
Waheshimiwa, sasa taarifa miongozo hatutaruhusu tena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni tatizo kubwa sana kuwa ni viongozi wanakuja ndani ya bunge wakiwa wamelewa. Ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Msukuma ashatoa maagizo, hamna taarifa, hamna mwongozo sasa.
Umeona shati la Order Paper humu ndani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana unilindie muda wangu.
Mheshimiwa Lema, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Ukiangalia namna taifa linavyoenda sasa, anzia ma DC, anzia ma RC, na wote nyie waheshimiwa viongozi hapa ni mashuhuda wa behavior za ma DC na ma RC kwa wafanyabiashara. Na hiyo sasa imesababisha watu wanaondoka. Watu wanaondoka, viwanda vinaondoka. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema bunge hili utajiri ni prestige. Kama mimi nakuwa na fedha alafu fedha yangu inakuwa ni adhabu, maana yake nitatafuta mahali ambako mimi na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee General Tyre ambayo kamati yetu imefanya conclusion vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, General Tyre toka imefungwa huu ni mwaka wa ni miaka mingi sana. Nimekuwa kwenye kamati wakati wa bunge la Mheshimiwa Makinda, tukaongelea kuhusu General Tyre. Leo tunavyoongea General Tyre bado hajafunguliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, demand ya tairi nchi hii ni kubwa katika kiwango ambacho hatuhitaji kiwanda cha matairi Arusha peke yake, tunahitaji viwanda vya matairi zaidi ya viwanda hata 10. Leo tairi nchi zinatoka China, zinatoka Taiwan, zinatoka Japani, zinatoka Marekani, zinatoka Ujerumani. Hii demand yote ya matairi ndani ya nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ingekuwa serious, kiwanda cha matairi kisingekuwa mpaka leo hakijawepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoa ushauri kwenye kamati. Pale kilipo kiwanda cha General Tyre ni katikati ya makazi ambayo ni elites. Ni zaidi karibu eka 70. Ukiweza kuuza eka moja pale ni karibu shilingi milioni 300 ama milioni 400 kwa mnada, kwa sababu ni eneo prime. Kwa maana yake ni nini? General Tyre ukiisamanisha kuwa pesa leo pale katikati ya Arusha ni zaidi ya milioni 28 mpaka milioni 30. Kiwanda cha matairi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakihitaji dola milioni 15 20 kuanza. Maana yake ni nini? Mtaji ni eneo lile, kuligeuza kuwa pesa. Nendeni kwenye maeneo ya EPZ yaliyo katika mkoa wa Arusha, chukueni zaidi ya eka 500, eka 100, tafuteni mwekezaji, atawakuta na ardhi na atawakuta na pesa. Kiwanda tayari kitafunguliwa. Sasa kwa bahati mbaya, huku watu mnaoperate manyo, watu huku mnaoperate kwa uoga, mkiingia kwenye vikao mnashindwa kuongea, mmekuwa waoga, mmepandikizwa hofu, mnashindwa kuwaza kisasa, mnashindwa kuwaza kibiashara. Ndio maana leo hata maana ya broker kuwa katika biashara mmeshindwa kujua, mnashindwa kuwawezesha mabroka kuwapa leseni, mnashindwa kuwarasimisha mabroka kuwapa mizani. Leo mnakwenda kutafuta broker Kenya, kijana mmoja Kenya na kampuni yake ya thamani ya dola 1,000 za Kimarekani, amevaa suti, amekuja na caravan na wapambe. Mawaziri wote wamekimbilia Arusha kwenda kusaini mkataba na broker Kangomba. Kangomba kutoka Kenya amekuwa maana kweli kwa sababu tu amekuja na suti na private jet. Mawaziri wote mkaacha kazi, mnapigwa na style kwa sababu hamuwazi kimkakati. Leo wabunge hao, na kama Watanzania wanafikiria nyie mnaweza mkawa solution ya nchi hii, waone mawazo yenu, waone michango yenu. Hata angalia dressing style tu ya waziri wa viwanda na biashara, utajua kabisa huyu hawezi kuleta transformation yoyote katika uchumi katika taifa hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nachosema ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, nachosema ni nini? Mwenyekiti, biashara haihitaji nguvu. Biashara haihitaji siro. Uchumi haumhitaji siro. Uchumi hauhitaji nguvu. Maduka Arusha ya forex yamefungwa mpaka leo. Hivi kweli nyie mna usalama wa taifa? Unawaambia mimi na ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
leo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Waitara, hebu kaa chini. Mheshimiwa Waitara. Sema. Mheshimiwa Waitara, nishakupa ruhusa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Halo, Mheshimiwa. Hapana, hapana, hamna cha hapa, tuko sokoni.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hapana, huu ni utaratibu, sio mwongozo wala sio nini. Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kwa kanuni ya 61 F 61, no, sitini, sorry, 64(1) F, kanuni ya 64(1) F, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inasema Mheshimiwa mbunge anayechangia hatatumia lugha ya matusi au lugha ya kuudhi au kudhalilisha. Wakati Mheshimiwa Lema anachangia, amemwadresi waziri wa viwanda kwamba hata nguo ambazo anavaa haziwezi kuleta transformation ya viwanda nchi hii. Hii ni lugha ya kashfa, lugha ya kudhalilisha. Kwa kama anaweza akathibitisha kwamba namna ambavyo mheshimiwa waziri anavaa haimfai, athibitishe au afute kauli yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio sawa sawa kabisa.
Mheshimiwa Lema.
Mheshimiwa, hata huyu anayemalizia kuongea ukiangalia koti lake linaweza likatoa suti za watu wanne.
Mheshimiwa Lema, endelea na hoja yako. Lugha ambazo sio, acha.
Lema amevaa shati la Order Paper.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Lema amevaa order paper.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee swala la Benki Kuu na maduka ya kubadilisha fedha Arusha.
Lema amevaa Pampers.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninavyoongea hapa hakuna duka la kubadilisha fedha za kigeni Arusha linalofanya kazi.
Basi jamani.
Na Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio senta ya utalii katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kubadilisha fedha ya kigeni Arusha mjini ni lazima uende Kilimanjaro, Moshi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watalii wanaokuja Arusha wanataka kununua bidhaa ndani, wanataka kuspend, unampeleka benki NMB, unampeleka CRDB akapange foleni, anasubiri kubadilisha fedha. Haya mazingira magumu kama haya yanasababisha wale wanaotafuta watalii, yani tourist operator, wa shift destination kutoka Arusha na Tanzania kwenda Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuja kuniambia katika bunge la budget, high season ya kipindi hiki watalii watapungua wengi sana kwa sababu ya matatizo mengine, lakini hata hili la kubadilisha fedha. Unajiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi inachukuaje miezi miwili kupata solution ya kurudisha maduka kubadilisha fedha yaanze kufanya kazi kama kawaida? Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wamenyang'anywa fedha na wakienda kudai anaambiwa ukiendelea kudai tutakupa money laundering. Na kwa sababu kuna mashuhuda ya watu wameteseka na kesi hizi, watu wanaamua kuacha kudai fedha. Watu wanadai fedha zao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maduka haya kuna sheria za BOT. Sheria hizo zina faini, pengine na vifungo. Hatujasikia mtu mmoja amepelekwa mahakamani. Leo ni mwezi wa pili.
Maduka Arusha yamefungwa na maduka mengine mnafunga, mnasema eti Lema na bureau de change 10. Namwomba Mungu anisaidie nionazo. Yaani kama mna usalama unawaambia mimi na bureau de change 10, mnakuja kuraid maduka kubadilisha fedha eti mimi na maduka. Huo usalama unawaingiza chaka sana, maana yake haujui kitu. Tanzanite hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakufa. Mmemmislead rais. Ukuta Tanzanite ya Ichungu ina ukuta. Rushwa ni attitude. Mtaweka ukuta na kamera. Wale askari mnaowalipa 700,000 kwa mwezi, tutawapa milioni 50, yatapita mara bilioni 1. Fikirieni vizuri. Leo mnasema mnaweka na kamera, tena mnasema kamera ziwekwe bila tenda. Kamera sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mgodi Mirerani una fence. Akili ilikuwa ni nini kama mngekuwa mwazimani? Ni kila mgodi mnatoa standard ya kamera, mnaweka internet nyie, mna monitor migodi yote kutoka Dar es Salaam na kutoka Arusha bila nyie kuweka kamera.
Kuhusu utaratibu.
Ndio sababu tunasema pengine na hizi dressing code zinaathiri uwezo wenu wa kufikiria.
Kuhusu utaratibu.
Mko so manual. Mimi mwenyekiti niko hapa, naangalia kichwani kwangu nikiwa Dodoma.
Kuhusu utaratibu.
Naangalia ndo nyumbani. Usiku naamka naangalia nyumbani kwangu, namwambia mke wangu nje kuna watu, bonyeza alamu ita mlinzi. Sasa nyie mmeshindwa kuwaza hivyo tu. Leo mmepiga ukuta, hakuna mawe. Na hapa itakuwaje? Mheshimiwa, watakuwa wanaiba. Weka kamera bila tenda. Mnaweka kamera bila tenda. Kila mgodi una ukuta. Weka kamera, weka mtu pale, TRA wako pale. Mheshimiwa, mgodi ukitoa mawe sio siri. Kila mtu anajua. Arusha nzima wewe inajua. Maana yake ni kwamba TRA watakwenda pale. Sasa leo mmeweka ukuta usaidii. Na mgodi sio duka la mkate, mawe hayatoki kila siku. Mawe alitoka Asunda mkakusanya milioni 800. Mwezi uliokuja migodi ya kutoa mawe, mkamfukuza na Angela. Mkakusanya sijui 500,000, mkasema tunaibiwa. Ile sio duka la mkate ama la Colgate kwamba mawe yanatoka kila siku. Mimi mheshimiwa mwenyekiti nilikuwa mdogo, kakaangu anahudumia mgodi. Nikawa mkubwa, nikawa mbunge, nikahudumia mgodi. Nikawa mbunge picha pili, mgodi ukahudumiwa. Hatukuwahi kupata chembe moja ya mawe. Sasa nyie mkikaa kule,
Ya pili nilishakuongezea dakika mbili, ya pili imekwisha.
Mheshimiwa mwenyekiti, nasema
Nilishakuongezea muda wako umekwisha.